Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Willy Paul, Willy Pozee, baada tu ya kuweza ku raise alarm hapo jana na kuweza kusema kwamba kuna watu walikuwa wameweza kuvamia nyumba yake ambao pia aliweza kusema kwamba ni polisi ambao walikuwa wameweza kusurround. Huku tu mwisho wa siku msanii Willy Paul aliweza kukamatwa na kuweza kupelekwa police station na pia akaweza kuachiliwa, lakini watu wengi sana waliweza kushangaa baada ya kuweza kujua baadaye kwamba ni msanii Bahati pamoja na Diana Marua waliweza kusababisha msanii Willy Paul, Willy Pozee kuweza kukamatwa, lakini ni issue ambayo pia watu wengi sana walijiuliza mbona walifanya Willy Paul akaweza kukamatwa wakati huo. Kumbuke tu ni issue ambayo pia ni scandal ambayo ilikuwa ya kitambo 2020, ambayo pia inasemekana kwamba Willy Paul aliweza kuweza kumdiss Diana Marua akiweza kusema kwamba aliweza kulala na yeye, issue ambayo pia iliweza kutrend sana katika mitandao za kijamii, na ni issue ambayo pia kwa sasa hivi 2024 basi imeweza kumletea shida Willy Paul, na ndio maana aliweza kukamatwa hapo jana. Kumbuka tu hivi leo msanii Willy Paul pia ameweza kuonekana akienda koti, ambao pia inaonekana kana kwamba ataenda kujibu mashtaka, ikisemekana kwamba msanii Diana B ama mke wa Bahati aliweza kumwaccuse kwa kuweza kumharibia jina kabisa. Watu wengi sana wakijiuliza katika mitandao za kijamii, mbona imeweza kutake so long ndio msanii Willy Paul aweze kukamatwa, kwa sababu msanii Willy Paul aliweza kusema katika mtandao wake wa Instagram ni kitu ambacho kimeweza kupangwa for long sana, na sio tu kuweza kukamatwa basi watu wengi sana pia wamekuwa wakipanga kuweza kumuua, issue ambao pia aliweza kuandika pale katika mtandao wake wa Instagram stories za kwake akisema kwamba watu mafans wake tu waendelee kumsupport na kuweza kumwombea, maana kila kitu itaweza kukua sawa. Na ni issue ambao pia watu wengi sana wanaendelea kufollow katika mitandao za kijamii kuenda kuona kama Willy Paul ataweza kukamatwa tena ama ataweza kuachiliwa kwa koti. Kumbuka sina tu story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.